Imedhaminiwa na Tecno.
Bwana, kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha salama hapa mpaka kufika kukutana na viongozi, kukutana na brother Busy hapo, kukutana na Oscar Paka mpaka kutokea watu ambao wametokea. End of the day tunakutana na media tofauti tofauti hapa. Jambo kubwa ambalo lilokuwepo kwamba sisi tupo kwenye kuendelea kufanya mziki wetu wa Singeli kuwa juu na vile ambavyo sisi pia tunataka tuwe juu. Kitu ambacho kilichokuwepo kwamba imefanyika ngoma ya Unanikosha na ambayo ilikuwa ya kwanza. Sasa hivi tumefanya remix na Mr. Blue, kwa leo tupo kwenye kurelease kazi yetu mpya, kwenye kuiachia. Kwa hiyo ningependa tu kutoa shukrani kwanza kwa nyinyi vyombo vya habari wote kufika hapa ambapo tupo. Na kingine kitu kikubwa ambacho kilichokuwepo kwamba inafahamika wazi sasa hivi jinsi gani mziki wa Singeli umekuwa na nguvu kubwa kwenye jamii kiasi kwamba ukipelekea kwanza kama unakuta show za Bongo Flava sasa hivi haiwezi kwenda bila msanii wa Singeli kuwepo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, imepelekea mpaka wasanii Bongo Flava pia wanafanya project za mziki wa Singeli. Ni kitu kikubwa kwetu kwa sababu ni mziki ambao umeanza kwenye chimbuko ambalo inajulikana wazi kwamba Singeli imetokea kwenye chimbuko la, tuseme labda tutumie kwa lugha ya Wahuni, imetokea kwa jinsi ambavyo tafsiri ya mwanzo, lakini sasa hivi imekuwa ni international. Kwa sisi tupo kwenye kuendelea kupambania mziki wetu uzidi kufika mbali tofauti na hapa ambapo umefikia. Na jambo kubwa pia tumshukuru Mama Samia kwa sababu ametupa kipaumbele sana vijana wake kwenye kufanya project zetu za mziki wa Singeli. Mimi binafsi kama Mr. Designer, kama Dogo Elisha, niko hapa kwenye kutoa shukrani za dhati kwa Bi Mkubwa kwa sababu yeye ndo ambaye amefanya, yeye ndo ambaye ameshikilia kijiti sasa. Kwa tunamwahidi kuwa vijana wake wa Singeli tutamwangusha na tutapeperusha nembo ya Tanzania nchi za watu kupitia hii kacha ambayo tumeitengeneza sisi. Tayari walishaanza mabraza, ila sisi bado tunaendelea kufanya na tutafanya makubwa na tutafanya makubwa. Kwa tunaendelea kumshukuru Bi Mkubwa na pia tunaomba aendelee kutuunga mkono na sisi hatutomwangusha, kama vile ambavyo wanasema kuwa tusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, kazi inaendelea na kazi itaendelea sana. Kwa nipo hapa, nipo kwenye kuomba support zenu, media zote ambazo zipo, mashabiki zetu pia, mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Singeli. Nimekuja pia na brother kwa ajili ya kunisupport pia, nimemuomba pia katumia muda wake uzuri, amekuja. Kwa brother naye pia ataongea kuhusiana na ile ambayo lipo. Kikubwa tu Singeli ifike, kikubwa muziki ufike, kikubwa Tanzania ipeperushe bendera ya Singeli kwa sababu ndio muziki ambao unafanya vizuri na ndio muziki ambao unatambulisha Tanzania kwa sasa.
Kama alivyosema mdogo wangu hapa, akaongea kitu kizuri kwamba bro kaja kusupport. Mimi ndio kitu ambacho kimenileta hapa kwa ajili ya kumsupport wangu, na nafikiri sio mara kwanza nimekuwa nikisupport watu wa Singeli. Nishafanya kazi na Meja Kunta kwa watu ambao wanafuatilia na madogo wengine wengi. Kwa hiyo dhumuni ni kusupport wale ambao wanaanza, kwa sababu mimi naamini hata mimi nilisapotiwa nyuma mpaka kufika hapa. Na kingine pia kilichonileta hapa ni kuonesha kwamba yani ile nguvu ambayo ndugu zangu wameiweka na mimi nisichukulie poa, kwa sababu kama unavyoona wamejiandaa, kazi imechukua muda kwenye kuiandaa, video pia tumeitengeneza vizuri, umeona. Kwa hiyo hayo ndio